Wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora.
Naomba niwasilishe taarifa ya utekelezaji wa mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara Tanzania umeendelea kutekeleza shughuli zake za urasimishaji rasilimali ardhi na biashara Tanzania bara na Zanzibar. Aidha, MKURABITA imeendelea kutekeleza kazi za urasimishaji kwa kutumia mfumo wa kujenga uwezo kwa watendaji wa mamlaka za serikali za mitaa kwa upande wa Tanzania bara na ule wa wizara za kisekta kwa upande wa Zanzibar. Mafunzo ya urasimishaji hutolewa kwa watendaji wa halmashauri za wilaya, manispaa na miji, kata, vijiji na shehia ili kuendeleza urasimishaji katika maeneo yao. Sambamba na utoaji wa mafunzo, MKURABITA hutoa vifaa vya urasimishaji pamoja na fedha za kuanza shughuli za urasimishaji angalau katika vijiji viwili kwenye halmashauri ya wilaya au mtaa mmoja kwenye halmashauri ya mji, manispaa au jiji. Aidha, kujenga au kuboresha masijala za ardhi za vijiji vinavyofanyiwa urasimishaji ambalo ni hitaji la kisheria kwa kushirikiana na halmashauri za wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji shughuli za urasimishaji rasilimali ardhi na biashara kwa kipindi cha Aprili hadi Septemba. Katika kipindi hicho shughuli zifuatazo zimetekelezwa: Mafunzo ya kuwajengea uwezo wakulima na viongozi wa vyama vya wakulima juu ya namna bora ya matumizi ya kiuchumi ya mashamba yao yaliyorasimishwa kwa wakulima 207 na viongozi wa vyama vya wakulima 22 katika halmashauri ya wilaya ya Ngara yametolewa. Mafunzo yaliyotolewa yaliwaelekeza juu ya upatikanaji wa fursa katika maeneo yao pamoja na umuhimu wa kuweka akiba katika mabenki kama msingi wa mchakato wa ukuzaji wa mitaji kupitia mikopo kwa kutumia hati za haki miliki za kimila. Wakati wa mafunzo, wakulima 98 kati ya 207 waliweza kufungua akaunti benki.
Na mimi nataka nishukuru mwenyekiti, kamati yako kwa jinsi mnavyofuatilia masuala ya MKURABITA. Mimi wiki iliyopita nilikuwa Kilolo, mkoa wa Iringa, masuala ya MKURABITA ni moja ya maeneo yanapotekeleza MKURABITA, lakini nishukuru kwa kamati hii. Tulienda Kahama pamoja, tulikuta jinsi watu walivyokuwa wameandaliwa, tumekuta jinsi ambavyo watu wamefurahi kupata hati zile. Na nataka niseme kwamba hati zile hasa kwa maeneo ya mijini hazina matatizo sana, kwa sababu wanapewa hati zinazofanana na zinazotolewa kwa mtindo mwingine. Hatujapata madeni makubwa, hatujapata tatizo kubwa la benki kukataa kutambua vile vyeti. Na mimi nimewaambia wakuu wa mikoa, benki yoyote ambayo italeta matatizo ya kutokutambua vyeti vya MKURABITA huwa ni taarifa, na mpaka sasa sijapata malalamiko rasmi.
MKURABITA ulipoanza ulianza kwa wilaya chache tu, ilikuwa ni wilaya chache tu, na tulitembelea maeneo hayo ambapo MKURABITA walikuwa wanatekeleza mradi kurasimisha mashamba na kupima mashamba na kwa kujenga ofisi za masijala ya ardhi. Kuna maeneo mengine, mwenyekiti, wamefanya vizuri sana na wananchi wameshapewa hati, na hizo hati za kimila zinawanufaisha, wanakwenda kwenye mabenki wanapata fedha na kuboresha maisha yao. Tumekwenda wilaya ya Magu, tumekuta hali ni nzuri sana, isipokuwa Magu, wilaya ya Magu tulikuta wameshindwa kulipia, gharama ilikuwa ni kubwa. Lakini tulishauri,
gharama za hati gharama ilikuwa ni kubwa, gharama za hati
ilikuwa 30,000, si 30 kidogo nitataja. Tulishauri kwamba mradi huu baada ya kuanza wilaya chache, basi sasa ziende panuke nchi nzima. Na kweli na kushauri na kushukuru sana waziri, karibu sasa mradi umeenea maeneo makubwa.
Nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Waziri, alifanya ziara kwenye wilaya ya Kilolo na alikuja kwa ajili ya TASAF, na nimshukuru kwa sababu kuna familia ambayo familia nzima walikuwa walemavu, jinsi ambavyo ameweza kuwasaidia, maana walikuwa wanalipa shilingi 20,000 tu, lakini familia nzima watu wanne wote walemavu wanatambaa.
Ameenda amefanya kitu kikubwa sana ambacho kwa kweli Mungu ndo atamlipia. Kwa hiyo nimshukuru na wananchi wa Kilolo nakushukuru sana. Maanake moyo usio na shukrani ukausha mema yote. Nianze kwanza na kumpongeza Mama Mgembe. Kazi ya MKURABITA imefanyika vizuri sana nchi hii. Nia ni nzuri sana sana, na mama anajituma, anafanya kazi vizuri. Tatizo ambalo lipo na wasiwasi na watu wa halmashauri kwamba inawezekana wanakuangusha, kwa sababu ukianza mfano kama TASAF, kuna mratibu wa TASAF pale ambaye anatoka halmashauri. Kwa hiyo ukienda swala la TASAF inafanyiwa kazi vizuri, lakini kuzungumza habari ya MKURABITA, inawezekana halmashauri kwa majukumu waliopewa ya upimaji wanataka kutumia kigezo cha kutokuwa na fedha halmashauri kuangusha swala zima la MKURABITA, kwa sababu ukiangalia MKURABITA kimsingi kitu ambacho kinaweza kikamkomboa masikini yule mwenye hali kidogo ilikuwa ni MKURABITA.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nachukua fursa hii kipekee kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri, lakini vile vile mtendaji huu wa MKURABITA. Kwa mara ya kwanza nadhani wiki iliyopita nimesikia kipindi cha MKURABITA kupitia ZBC, na ni kitu ambacho tulikuwa tukikisemea kwa ajili ya kupata sensitization. Nimesikia with my very own ears na nimepata faraja kwamba kuona kwamba hata maagizo ya kamati kumbe yanafanywa kazi vizuri sana. Kwa hiyo nadhani ni jambo la kupongezwa.
Kwanza kabisa ni kupongeza taarifa hii, kupongeza taarifa nzima, lakini kuwapongeza MKURABITA kwa sababu tangu nimeanza kamati hii kuingia bungeni niko kwenye kamati hii, kwa hiyo najua MKURABITA wamefanya nini na mpaka wamefika hapa. Lakini pia mimi niombe sana MKURABITA bado ijibane kutoa elimu. Nimeona mnatumia TV, sio wote wana TV. TBC ipo kweli, watu wanasikiliza, lakini siku hizi kuna radio hizi local radios, watu wanasikiliza sana, hata akiwa shamba anasikiliza kwenye simu. Kwa hiyo hizi nazo hizi ni muhimu sana kuwaelimisha, kwa sababu wananchi wanaelewa MKURABITA, lakini mpaka isikilize vizuri MKURABITA ni nini, ni taasisi gani, haelewi. Lakini mkitumia zile local radios mtapata muda wa ufafanuzi mkubwa na mkachambua watu wakaelewa. Lakini jingine ambalo nilikuwa nataka niliongezee ni kwamba MKURABITA imesaidia sana kupunguza migogoro ya ardhi. Imesaidia sana kwa sababu maeneo yote tuliyopita watu waliokuwepo pale ni wa vijijini ambao tayari wameelewa maana ya mipaka. Kwa hiyo anapopata ile hati tayari pia mmefanya njia nyingine kukuza kimapato chao, lakini kuondoa migogoro kwenye maeneo husika. Kila mtu anajua eneo lake liko hivi.